Ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, mkutano wa 10 kikao cha tatu leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023. Kubwa zaidi ambacho kinaendelea ni pamoja na bunge kupokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022 pamoja na taarifa ya kudumu ya bunge ya utawala na serikali za mitaa kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka wa 2022. Wabunge mbalimbali wameweza kuchangia kuhusiana na taarifa hizo za kamati, na hii ni baadhi ya michango ambayo imeweza kuibuliwa na wabunge siku ya leo.
Festo Richard Sanga.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja za kamati zilizoko mezani kwetu mbele yako. Ninataka kuchangia mambo mawili Mheshimiwa Spika. Jambo la kwanza ni mradi wa SIQUIP, lakini mradi. Jambo la pili ni Wizara ya Michezo. Kwanza nishukuru kwa ujenzi wa shule za kata ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais karibu kata zote nchini. Kwa kweli sisi kama wabunge huko majimboni tumepata kitu kikubwa cha kukisema, na wananchi ambao walikuwa hawana matumaini kabisa ya kuwa na shule, lakini sasa wana shule kupitia mradi wa SIQUIP. Na sehemu kubwa hii miradi ya shule Mheshimiwa Rais ametoa fedha na wananchi wametoa nguvu kazi kidogo sana. Lakini hoja yangu ni nini ambayo napenda kuishauri serikali Mheshimiwa Spika? Kwenye hii miradi ya SIQUIP ambayo imelenga kwenye kila kata, ukizungumzia kila kata Mheshimiwa Spika, sio kata zote zinahitaji wa shule moja. Kuna kata zingine kwenye miji, kwenye majiji yanahitaji zaidi ya shule mbili. Sasa tuone haja ya serikali kuongeza kwenye kata mbalimbali, kwa sababu idadi ya wanafunzi imekuwa ni nyingi, ni wengi kwenye kata mbalimbali. Kwa hiyo tungeweza kuongeza idadi ya shule kwenye makata hayo ili iweze kuendana na wingi wa wanafunzi uliopo pale. Lakini pili, kwa sisi kwenye kamati yetu Mheshimiwa Spika, tumezungukia tumeona kumekuwa na variation kubwa sana ya ujenzi wa shule hizi. Ukienda kwenye halmashauri mbalimbali kuna halmashauri ambazo zina upungufu wa zaidi ya milioni 51 ili kukamilisha ujenzi wa shule hii. Lakini kuna halmashauri zingine zimefika hadi milioni 150 zinahangaika kutafuta hizo fedha ili zikamilishe ujenzi wa shule hii. Na hii inatokana na umbali wa shule zilizopo, lakini upandaji wa gharama wa vifaa kwenye ujenzi wa shule hizi. Sasa serikali ione concern. Shule ambayo iko na Manyere haiwezi kuwa sawa sawa na shule iliyoko Dar es Salaam kwenye gharama za ujenzi. Kwa hiyo ni vema serikali ikaona namna gani ya kuweza kuziunga, kuzisupport au kuziongezea nguvu kuliko kuachia wakurugenzi na halmashauri waendelee kuhangaika na ujenzi wa shule hizi ili ziweze kukamilika. Milioni 470 tu haiwezi kutosha. Hata mimi tu kule Makete bado na changamoto ya fedha nyingi ambazo ninazihitaji kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika ni kwenye swala la Wizara ya Michezo. Nimesikiliza hoja ya kamati kwenye swala la Wizara ya Michezo. Mimi kama mbunge nina hoja ambazo nazungumzia kwenye swala la ujenzi wa shule zile za michezo, lakini pia kwenye swala la viwanja vya nchi yetu. Kamati imeshauri kwamba wizara ione utaratibu wa kufanya partnership na sekta binafsi. Mimi ninauliza leo tunaenda karibu robo ya tatu ya utekelezaji wa bajeti. Hadi dakika hii ninavyozungumza kwenye ujenzi wa viwanja nchini hakuna chochote ambacho tumekianza kukifanya. Na Watanzania wana swali kubwa sana huko nje. Tumekuwa tukipigia kelele kuhusu ubora wa viwanja vya taifa letu. Na serikali ilikuja hapa ikatuahidi kwamba tumeitengea budget kutokana na budget ya bilioni 10 kwenye viwanja 7 ambavyo tumeitengea, itaanza mchakato wa ujenzi wa viwanja. Mheshimiwa Spika, mimi niseme serikali, swala la michezo nchini limekuwa ni swala ambalo linaleta fedha nyingi kwenye mapato yetu la taifa. Kwa mwaka 2020-2021 serikali imeingiza zaidi ya bilioni 3 kupitia mapato ya magetini kwenye mpira wa miguu. Lakini achana na hivyo, uwekezaji wa Azam kwa maana ya Bakhresa amewekeza zaidi ya bilioni 225 kwenye kudhamini ligi kuu na amelipa zaidi ya bilioni, analipa zaidi ya bilioni 34 VAT. Lakini serikali ninapozungumza sasa hizi, jitihada za Mheshimiwa Waziri wa wizara husika tunaziona, lakini je, wamepata fedha zozote za kuanza mchakato huu? Mlituahidi kwamba mtajenga shule 56 za michezo nchini, lakini hadi ninapozungumza sasa hizi hakuna shule hata moja iliyoanza kujenga. Na waziri wa fedha mwenyewe ni mdau wa michezo nchini. Je, Ni kipi kinachokwamisha serikali kutoa fedha ili viwanja vya michezo vianze kuboreshwa? Mheshimiwa Spika, ninapozungumza saa hizi, Azam ambaye anafanya production ya mpira kwenye taifa letu, uwekaji wa taa kama uwanja wa Jamhuri Dodoma, zile taa zimewekwa kwa dola 300,000, zaidi ya milioni 700. Serikali inashindwaje kumuunga mkono kwa kuweka angalau uwanja ambao unaweza kuchezeka mpira? Anapambana kuweka mazingira mazuri ya soka kama mwekezaji, lakini sisi kama serikali bado tumekuwa tukimkwamisha kwenye swala la kuboresha miundombinu. Niombe Wizara ya Fedha. Wizara ya Michezo inafanya kazi nzuri sana. Ipatieni fedha idara hii, ipatieni fedha wizara hii ili iweze kuboresha viwanja nchini. Watanzania wanapenda michezo, Watanzania wanapenda soka, lakini kumekuwa na changamoto ya kuboresha miundombinu. Leo tunazungumza tuna zaidi ya viwanja 6 ambavyo vimefungiwa na TFF, mpira usiendelee kuchezwa kwa sababu ya ubovu wa viwanja hivyo. Na hii imekuwa ikisababisha gharama kwenye timu kuhamia kwenda eneo lingine, kuwaweka wachezaji, kusafirisha timu kwa sababu ya ubovu wa viwanja vya michezo. Nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama mdau wa michezo, ona umuhimu wa kuisaidia Wizara ya Michezo ili iweze kuboresha miundombinu ya viwanja vyao. Mlituahidi kwamba tutajenga uwanja Dodoma, na hapa ndio makao makuu ya nchi, na Watanzania wanajua kwamba mlituahidi mtajenga uwanja, lakini hadi sasa hizi Wizara ya Michezo haijaanza kujenga. Ukifuatilia hawana fedha ambayo wamepewa kutoka serikalini. Lakini pili, hizi shule ambazo mlisema angalau 7 mtaanza nazo, hakuna shule hata moja ambayo imeanza kujengwa. Kwa mimi Mheshimiwa Spika, nishauri Wizara ya Fedha, ni vema mkatoa fedha angalau kuweza kuisupport Wizara ya Michezo ili angalau Tanzania waone mwanga kwenye kuboresha viwanja vyetu nchini. Mheshimiwa Spika, mimi baada ya kusema hayo sina mambo mengine ya ziada, lakini nilikuwa ni hoja yangu ya msingi kwamba kilio cha viwanja nchini kimekuwa ni kikubwa na ni vyema serikali ikachukua hatua ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pili kumuunga Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Michezo ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri sana katika kuhamasisha michezo nchini. Baada ya kusema hayo, asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.